Cha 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 cha. Talent Kinata MC. Acha.
Ah, we.
Don't let me go. If my baby you love you forever, if you wanna go. My heart you breaking me down. Don't let me go. If my baby you love you forever, if you wanna go. My heart you breaking me down. My baby you breaking me down. Sweet you breaking me down. My baby you breaking me down forever. Atisema do le mi fa sol la ti do, la ti fa mi lo, do le mi fa sol la ti do ga. Acha.
Yes, bwana Kinata MC. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua safari ya kutoka Lindi mpaka kuja Dar es Salaam na pap moja kwa moja tumekuona umefikia kwenye HQ za Konde Gang pale, na haijachukua muda mrefu sana umeweza kufanya collab na Ibraah, na siku ya jana imeweza kupandishwa kupitia channel YouTube ya Ibraah ambayo ngoma inajulikana kama Do Lemi Go. I say kizungu hichi. Hebu nipe kwanza hiyo story tuanzie hapo.
Bwana, kwanza awali yote niseme alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari haikuwa ndogo, ila imekuwa shortcut, ingawa maisha hayana shortcut. Unajua ile baada tu ya trending ya ile clip video, naona kama star ameweka sana mtandaoni, baadaye sana RDJ Fido na akaiweka pale, si unajua oh, mara aje kwenye genge, si watu wakawa na comment aje aje aje. Baadaye kabisa ile nikaja kupiga simu, nikaja kupigiwa simu na Fido mwenyewe akanipigia simu, baadaye kabisa akanitumia namba ya meneja Kandolo the way, nikampigia. Ndio akaniambia bwana, wewe inabidi uje huko mjini, sijui kama una mazingira nauli kila kitu sitafanya mazingira hayo, ladi uje huko mjini tuje kufanya vitu fulani. Si unajua huko uliko mwisho kabisa na sasa hivi uko trendi. Tumia upepo vitu kama hivyo. Kweli mimi nikapanganika na bahati nzuri akaniambia njoo na DJ wako, maana nimekuja na DJ wangu anamuita DJ Mnyomo. Ya, kwa nikapanganika na DJ Mnyomo wangu nini?
Sasa wewe ujio wako kuja Dar es Salaam ilikuwa ni baina ya Fido pamoja na Manager Kandolo kama ulivyosema. Ilikuwaje sasa connection ya Konde Gang mpaka kufanya audio na siku ya jana kuweza kupostiwa?
Ya, aisee ndo kudra, tunazungumza kudra na kadra za Allah, kwa sababu nilivyofika tu ile wakanipokea kweli, nimefika mtaani kwa Fido, tukaingia hadi media pale. Kweli tumekaa kaa pale nasikilizia kipindi, alikuja yule jamaa ya nani yule ambaye ana trend kama mimi sasa hivi, amaliza interview yeye wanatoka ile, wakanambia bwana wairudiwe, nilikuwa naye kule naye.
Mzee wairudiwe tena
Yaani kama Mungu tu akitaka kukupa aiandiki barua, unajua. Kweli kaonekana pale, naambia bwana wewe brother Fido akaniambia umekuja Nazari kweli. Tunatoka hapa. Mimi sikujua tunaenda wapi ujue. Kweli tumeingia kwenye gari ile, si unajua Mexadinga baba nakuja kutokea Konde pale.
kwa Harmonize.
Kwa Harmonize Gang Konde pale. Naona geti hili. Na mimi hapa wapi hapa wapi, si unajua nami ushamba wa kusini nini Dar es Salaam sio poa.
Na ulikuwa hujawahi kufika wala kuangalia hayo mazingira.
Hatari hatari, Allah anatisha. Kwa hiyo lile boom ba kuingia ndani nakuta pale amo nini, kaona kweli nimekuja mjini babangu.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni mara yako ya kwanza kumuona Harmonize na wala ulikuwa hujui kama mnaelekea kwa Harmonize.
Bahati mbaya na mzuri sijafanikiwa kumuona ujue mpaka leo.
Harmonize hujamuona mpaka leo.
Kwa tetesi ambazo nasikia yuko hapa mjini, yuko tu somewhere hivi katika harakati za kimaisha.
Kwa hiyo ulivyofika pale ulikutana na nani na nani na makubaliano mpaka maongezi ya kuanza kufanya collab ilikuwaje?
Bana, mimi nashukuru Allah alivyofika pale, maana meneja Kandolo, boss Kandolo alishafanya connection ya kila kitu yeye. Unajua alishazungumza na meneja Chopa, kwa kufika pale kakutana na meneja Chopa yuko pale, Ibraah yuko pale, unajua na watu wengine wengine. Mimi nilikuwa na Samuel, nilikuwa na brother Fido, nilikuwa pamoja na meneja Kandoro, kwa tumetua pale. Wao walisha assist kila kitu kutokana na ukubwa wao na mazingira zeo yanavyoishi na hao watu, si unajua. Kwa hiyo kama mimi niko kama shati tu unavaliwa au buti fanywa hivi, si unajua ile. Sina ambacho mimi na comment wala kutaja, mimi kazi yangu kutazama, nasikiliza, bado nimepewa macho na masikio, si unajua bro. Yeah.
Kwa hiyo collab yako wewe nani ambaye aliweza kuifanikisha? Ni wewe uliomba pale, bwana mimi natamani kufanya na msanii wa Konde Gang, au unatamani kufanya na Harmonize, au kuna simu ambayo ilitoka Konde Gang ikasema bwana Kinata hebu mleteni kutufanyia naye jambo ambapo mpaka umeweza kufanya na Ibraah?
Bwana, hii sina kifua, ila hii hapa brother Fido mwenyewe ali arrange kama wasanii kadhaa hivi, aliniambia tukimpata huyu kwenye ngoma iko club itakuwa bomba, tukimpata huyu. Kwa hiyo akanitajia tu wasanii, yani Fido huyu jamaa ni genius sana. Atajua wasanii kibao katika alo ataja, alimtaja hadi Ibraah, unajua. Lakini baadaye mimi nikaja kuambiwa tu kwamba bwana utafanya collab, baada ya kufika pale unapiga collab na Ibraah. Bwana, kwanza mwenyewe sikuamini hata nini, kajikuta kweli watu wa kusini tumetupa shida juu, tumeweka mikono chini, unajua kwa kudra za Allah. Nikasema sio poa, Allah tabaraka taala ajalie sana Konde Gang, amjalie sana Ibraah. Unajua yule jamaa ana moyo fulani, kuna namna alivyo.
Sawa, sasa baada inaelekea nyinyi ndio ambao mlihitaji hiyo collab.
Makubaliano pale kwamba tumeweza kuona kama nyinyi ndio mlihitaji, tulitegemea labda wewe ndio kuwa mwenye hati miliki, lakini tumeweza kuona audio hii imepostiwa kwenye YouTube channel ya Ibraah. Ilikuwaje hapo?
Hii ingawa mengine mengi siwezi kuzungumzia, management yangu ndio itazungumza, lakini kwenye kesi ya kusema kuposti kwenye channel ya Ibraah, hii hapa kwangu kwanza mimi bonge moja la kiki kwangu. Unajua mimi msanii mchanga yani, lakini sio ardhini, yani mchanga mdogo kabisa. Kwa inavyotoka nyimbo, hata kama ningesema nilete ngami, ni post kwenye channel YouTube yangu, ingekuwa tu naingia kwenye field. Kwa hiyo the way ilivyopostiwa kwenye channel ya Ibraah, hii jambo kubwa kwangu kwa sababu sasa hivi kwamba natafuta nami watu wanifahamu vizuri sana, unajua.
Sasa kule tunavyojua kwenye YouTube kule kuna mambo ya mitonyo inapigwa. Sasa hizi pesa ambazo zinakuwa zinaingia kwenye channel ya Ibraah, wewe kwako inakuwaje pale? Kuna makubaliano yote?
Hii ujue mimi kwangu tamaa ya hela bado sana. Mimi kama Allah tabaraka wa taala amejalia kupata hela, nitapata hela baadaye. Sasa hivi lazima kwanza nitafute watu wajue nina uwezo wa kufanya kitu. Huo haraka wa hela mtu anaharibia maisha. Kwa sababu hela ukiendekeza nyewe na kuendekeza, afu mwisho nakuwa there are something gonna happen, so anything you do, unajua something fancy, don't let me go. Kwa lugha kidogo inapita pita bro.
Hebu turudi hapo sasa kwenye hii ngoma. Don't Let Me Go, nimeweza kuona interview yako ambayo iliweza kutrendi sana YouTube, ambayo ilikuwa ni miezi mitatu nyuma, ambapo mlikuwa mnafanya kipindi baina yako wewe na msanii mwenzako wa Singeli. Ilikuwa ni battle moja wapo ambapo ndo ngoma hii ya Don't Let Me Go ambayo umefanya na Ibraah imeweza kujulikana. Don't Let Me Go ili idea yake ilikujaje? Na tumeweza kuona hili ni neno la English kidogo, sio la Kiswahili. Nilikuwa nataka kujua pia na elimu yako imefikia wapi, kwa sababu tunaona uzungu uzungu hapa mzee wangu.
Bwana, mimi elimu yangu nimeishia form 4. Form 1 to form 4 pale ka end of picture, nikaa kila kitu kimeishia pale, sikufanikiwa kuendelea na masomo mengine. Sisemi kwamba nilizungusha ama nilipata yaya kwa behind the camera, ila tujue tu kwamba mtazamaji kwamba mimi niliishia kidato cha 4. Ndio elimu yangu iliishia pale mimi.
Haya ngoma idea the Don't Let Me Go ilikujaje? Wewe unajua English au ni vitu gani? Vibe ya msanii.
Ya, hii niliwaza, ujue niliangalia watu wengi wanaimba singeli ya Kiswahili na bado Allah amenipa talanta ama talenti, kipaji, nikakutumia kipaji changu na kudra za Allah, nikasema sasa kwa nini kila mtu akiimba singeli hivi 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 hivi? Unajua wengine mara wanaimba za Kichina. Kwa hiyo mimi nikatoa nikasema, kwa nini sifanye kitu? Kwa hiyo kweli nikafumua nikapata tu kipande hiko. Umeona, baada ya kukipata hiko kipande kwa kila siku sasa kinanijia katika fikra na akili yangu. Hiki kipande kwa nini? Kwa hata siku ile nilipopata ile interview kwenye media fulani ile, nikajaribu kukitumbukiza pale. Tumbukiza pale. Kweli ile si unajua kuna watu kule kule Lindi wenzangu walianza, mwanangu hii hapa wanacheka umeua hii. Mwanangu Kiingereza umeua. Mimi nikachukulia tu umeua, si unajua kikwetu kwetu vitu vinaishia kule kule. Ika imekwisha kwamba nimeua imekwisha. Lakini ndo baada ya miezi kadhaa nakuta ile napigwa simu tu boom limitema kwa Meja Kunta akapost. Mimi nikajua kina Meja Fenki. Unajua hata mimi sasa nishaanza kuwapata kina Kinata underscore MC wako wengi sasa hivi kama 20 mpaka kichwa kinaniuma. Nikajua huyo atakuwa Meja Fenki kwa leo natumia kurasa za Instagram. Nikakausha, napigwa tena simu na jamaa mmoja hivi huko huko. Oya, kwani unatumia simu kubwa? Hii ananilaumu wewe msanii gani? Kabisa simu kubwa ninayo. Basi tembelea kwenye kurasa za wasanii kweli ndio unaona pale Bendi Post sijui nani nani kibao amepost, nikaona hizi tunaita kudra na kadha za Allah tabaraka wa taala. Nikasema tu alhamdulillah rabbil alamin. Ya.
Sasa Kinata, mtu ambaye huenda anajiuliza, na English labda kidogo haipandi kama mwenzangu na mimi hapa. Don't Let Me Go kwa Kiswahili ni nini babu?
Hii ni ya, hii kwanza nimesinganisha mtazamaji.
Maana ndo jina la ngoma hii.
Don't let me go, you know something like this. So can call that don't let me go. Mazingira fulani yale tumelilainisha lile neno kwamba don't let me go, usiniache mimi labda ukaenda. Si unajua namzungumzia mchumba hapo. Si unajua kwanza mimi namkubali nampenda kwa asije akaniacha.
Lugha ngeli hapa imetumika.
Hatari, hatari, hatari. Hatari kabisa.
Kwa hiyo kama kaka kizungu lakini kinapanda.
Kizungu geji iko ahafu kwa kumogopa Allah. Ujanja ujanja tu. Sije nikamanika. Unajua geji ipo ahafu. Unajua kwa mfano kama ni 100 mia nafikiri kwenye 15 nakimbilia 20.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Yaani 80 na wacha wenyewe wazungu.
Ni vya kusalimia nini vyote vipo.
Vipo lakini sio poa.
Nikiusema kama labda how are you?
I'm so fine. What about you?
Eh?
Gas na kama hizi na okota okota unajua.
Bwana, mimi naweza hata kusainiwa Konde Gang kupo. Hem, turudi hapa. Na vipi baada ya kufanya wewe collab na Ibraah, lakini tumeweza kuona posti moja ya Harmonize ambayo imeleta picha tofauti kidogo baada ya kusema Anjella alikuja na vitu kama hivyo, kusainiwa Konde Gang na baadhi ya wasanii wengine, na huyu hapa Kinata, tunaweza tukamuona star mwingine mkubwa ambaye anakuja kutokana na wanasema wenyewe ustar au kufanikiwa ni jambo la muda wowote. Je, Kuna kusainiwa Kinata MC Konde Gang as the artist of Singeli?
Bwana, hili hapa siwezi kulizungumzia mimi kwa sababu bado ndo kama nilivyokuambia mchanga kabisa, ila uongozi wenyewe wa Konde Gang, meneja Kandolo, nafikiri wao ndo wanaofahamu nalo mzuri, lakini mimi niseme tu kumshukuru kwanza Allah, kama itapatikana bahati ya kusajiliwa Konde Gang, bonge moja la opportunity kwangu, maana kwanza naota yani usiku na leo sijui kama sikuswali la mbili usiku kumwomba Allah alau anisogezee, unajua Konde Gang baada nimfanya collab, basi hata ile kama alikuwa na fikra hizo Harmonize boss, basi Allah nani kabisa, si unajua dua zikiwa nyingi sikute bro akasema
Sasa Kinata hapo hapo, kwa kuwa si mtoto wa kule kule, hebu mwambie kwa kilugha chako ambacho ataelewa mwenzako Makonde mwenzako, bwana blaza, hata kama mimi ukinisaini mimi nitashukuru Mungu. Hebu mwambie kwanza. Huenda anakuangalia sasa hivi, anaangalia interview Kinata. Ongea na Harmonize.
okay brother, mi panlembela wako na
Amtaje kabisa bwana blaza Harmonize, yani the way ujumbe ufike kwake.
si mtaalamu sana wa Kimakonde, si unajua sisi kwa kijanja janja, lakini hapo hapo napafahamu kidogo tu kwamba brother Harmonize, mi pana lembela wako, unisainishe Konde Gang, Konde Gang, mi pana lembela wako please, na lembela.
Ah, bwana ye, tuombe Mungu au sio, dua hiyo na maombi pia. Sasa mwanangu, wakati umekufika Dar es Salaam na kina Fido, uongozi uliokukamata wakaweza kukutajia bwana ngoma yako ukifanya collab na pap pap wasanii, akawataja Ibraah pale wa Konde Gang. Vipi upepo huko wa WCB? Haukuweza kuona labda kuitamani hata kufanya labda collab na msanii yoyote WCB, au hata ulivyoona Meja Kunta ndo mtu wa kwanza kukuposti, au kufikiria labda hata ni bora ningemtafuta Meja Kunta bwana, si unajua msanii mwenzangu huyu afu mkubwa Bongo huku.
Ya, ujue tatizo ndo hilo, niseme mimi bado mdogo kwa hata nikasema nimcheki Meja, siwezi tu hata akanisikiliza. Yaani aweza akanisikiliza kwa kipindi hasa nimekuja hivi. Na natamani sana hata ningepata collab pia na wasanii kutoka WCB, kwa sababu ujue WCB nayo taifa ujue. Yaani msanii kama mimi nikapata collab pale na msanii, ndo nazidi tu ile watu.
Pale pale labda wa WCB pale wewe una wish yani kwa kuwa huku Konde Gang tushamaliza na Ibraah, unahisi pale WCB ungegonga na nani?
Pale bwana,
Unayemtamani wewe Kinata MC.
pale ujue pale nao wote vichwa ujue.
Kwani unajua kapiga na Makabila limeenda, Lavalava na Meja limeenda.
Pale ujue bado Zuchu hajafanya singeli, ningempata hata Zuchu unajua. Nikafumua naye.
Umewaza mbali kaka. Kwa nini umewaza Zuchu kwanza?
Ujue kwa sababu ujue Zuchu naye anajua. Alafu ukiangalia pale wasanii wengi wamefanya collab za singeli, si unajua sio zambi wakarudia, lakini Zuchu kuna namna alivyo hivi unajua. Kuna namna alivyo yule mwanadada, we acha tu.
Okay, sawa. Kwa kumalizia tu unaweza kuongelea vipi kwa sababu tangia imepostiwa audio yako, collab yako pamoja na Ibraah kwa sasa hivi kama sikosei trending kama namba 20 na hisi inazidi kupanda pale. Kwa mwendo huo wewe unauonaje kwanza, kwa sababu wanasema sasa hivi wasanii wakubwa bwana Bongo ukiona trending na viewers wewe ndo msanii mkubwa bwana, na kama tunavyoona collab lako kaka la kwanza liko trending tayari YouTube. Unaweza kusema juu kitu gani juu hiyo?
Bwana, kwanza mimi niseme hii sio kwa uwezo wangu, kwa uwezo wa Mungu na wadau na washabiki pia walinipokea jijini Dar es Salaam, lakini pia wanangu kutokea mkoani pale kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara. Kikubwa mimi endelee kunisupport. Tuna labda kingine cha kuambia siku ya Jumapili, Allah tabaraka taala akijalia, Tolle Migo itaanzia pale Zebezi pale ambapo zamani ilikuwa Maisha, itakuwa pale, kutakuwa na wasanii wengine kibao, akina Manifongo, akina Kidene, akina nani. Kwa hiyo pale itakuwa sasa watu ndio wananikaribisha mjini. Kwa wale ambao hawamjui Kinata MC, hawajui mzee wa Don't Let Me Go, no, something like ngeli, unayo sio ngeli za genge, hizi ni ngeli za mtaani. Waje pale tupate vitu fulani kutoka kwa MC Kinata. Kikubwa support, nahitaji support ujue. Without supporting I can't do anything this game. So
Ah, MC Kinata.
yo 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 MC.
Sasa MC, kwa kumalizia kaka, baba uko single, umeoa au ndo unatafuta?
Bwana, mimi namshukuru Allah. Short story, mimi na mke mwaka wa 5, mimi nilikuwa nimepigwa na maisha ni na maisha magumu, lakini baada ya kuona hali ngumu, na mimi kidogo nilikaa darasa. Kwa kuna shaka akaniambia ukiona hali ngumu sana usije ukafa, oa. Unajua ukioa Allah tabaraka taala anakupa riziki ya watu wao, ana double riziki. So after pata marriage ya kidogo maisha hayakuwa mazuri, ila nikawa napata vile viajira kama kuchimba mitaro kwa ila kule ikawa inaingia. Kwa hiyo mimi nina mwaka wa 5 bro nimeoa, lakini niko kwenye ndoa.
Upo kwenye ndoa? Watu wanakuchukulia kama kijana fulani hivi, kweli kuingia kwenye ndoa sasa hivi. Sasa kuja dapo umekuja na mke au mke wako shemeji umekuja
Mimi nimekuja mwenyewe, sema kikubwa mimi naitwa, jina langu kamili ni Suleimani, na unajua sheria ya Uislamu tunaoa hata wanne, kwa hiyo hamna shida.
kuongeza watoto wa da.
Yeah, hamna shida.
Utawaweza lakini
Hiyo Itawezekana.
Watoto wa mjini. Unawasikiaga Lindi lakini.
Hatari, ila mimi nimekuja kutafuta hatari.
Sija kwa kupukutisha kwa kurudisha.
Haiwezi kutokea kwa sababu unajua kitu kikubwa ni misingi, misimamo. Ukijiandalia misingi na misimamo hakuna ambacho kitakuangusha zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Naamini.
Au sio?
Ya.
Kwa kumalizia mambo ya what? Konde Gang. Ah, okay, poa. Ndio wewe ulikuwa unaifanya ile ngoma. Okay, poa. Kwa kumalizia tu neno la mwisho, labda tungemalizia story fupi the way situation ilivyokuwepo kule Konde Gang studio wakati unakutana mara ya kwanza na Ibraah, au ulishawahi kukutana naye?
Hapana.
Mara ya kwanza unakutana naye pale studio, kombi yenu, yani ule ukutanisho wenu uliendaje? Vibe fresh kwenye kuimba singeli, labda alikupa ugumu sehemu gani? Ilikuwaje? Ulimuelekeza vitu gani? Yani story fupi kidogo, ilikuwaje kuhusiana na ile record?
Kwanza nashukuru unajua ninaingia Konde Gang napanda kuna ngazi fulani hivi za kizungu unajua. Napanda naingia juu nakutana naye hivi. Yule jamaa sisi sijui yukoje. Yaani yuko normal afu ana moyo fulani hivi. Allah amweke, akimchukua mapema sisi tutafeli wasanii. Kuja ile kani wao nini, yani kawaida tu kama mtu ambaye si unajua ile. Ya kweli kanifurahia mpaka nimefika ile biti akala Tito sijui afanye mazingira biti, zikatumwa biti pale tatu, yeye ndo akachagua biti hiyo fresh, ndio kama akaniambia sasa wewe hebu chagua biti hapo. Wenyewe Ibraah ananiambia mimi chagua biti hapo. Kweli nikasikiliza biti fulani, jaribu kupita na hiyo, kweli nikapita na hiyo nayo nikamwambia hiyo fresh. Kweli mimi kana andika andika, yule jamaa genius sana. Yeye namuona anaenda huku, si unajua nani anafanya hivi anaenda huku. Baadaye kabisa mimi nimaliza kuigiza kitukio ile, yeye jamaa anakuja ananiambia, kwa hiyo vipi? Mimi nianze kuingiza verse, nikamwambia bro ingiza verse, huwezi amini. Alivyotafuna tafuna ile, akasema hii hatari hatari hatari, usio poa. Kwa hiyo
Umeshuhudia vizuri uwezo wake.
ya jamaa anatisha sana yule.
Okay, sawa. Kwa kumalizia kitu cha mwisho kabisa ambapo unaweza ukasema hata kazi zako, the way unavyopatikana kwenye mitandao yako, handle social networks, sababu bado mpya wewe, watu wanakutamani wewe shehe wangu.
Mi bwana Instagram natumia Kinata_MC, ingawa sasa hivi wako wengi sana hatari. Lakini pia nina channel YouTube ambayo natumia official Kinata MC. Ya.
Sawa, kwa kumalizia kuna collab nyingine inayokuja ya msanii kutoka hapa Bongo, huenda labda,
Hii hapa kwa sasa hivi sitaweza kulijibia kwa sababu meneja bado yupo, nafikiri baadaye atapata time na atalijibia hilo, lakini mimi niseme tu kwamba kila kitu kiko kinaandaliwa, so if preparation itakwenda good, Allah tabaraka taala kila kitu ni hudi, si unajua yeah.
au sio? Eh bwana, mimi naomba kwa kufungia tu tuwaambie kwamba Wabongo wana Dar es Salaam, Kinata MC nimeshafika, alafu tupe kimelody kidogo kwa kilugha chako, kwa kinyumbani.
Okay.
Unajua wewe umetoka nyumbani, unajua inabidi uwakilishe Bongo hapa.
Hatari, hatari, hatari. Achi, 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 achi. Ah. Talent Kinata MC. Ati don't let me go. If my baby you love me forever if you wanna go. My heart you breaking me down. My baby sinto akili ukinipata abu. Kisa mina moyo naumia. Moyo kudinga dinga dinga dingapi. Ukanacheti kisa sina selela. Hatuna chinu chikanoa nkuchema kusoboja. Sobo sivanji vanemba nkusema kuyeja. Cha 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 cha. MC. Hatari.